Tumejipanga kuwapa elimu hasa na tuna wataalamu mbalimbali hapa. Tunayo miradi yetu mbalimbali na hasa bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo tuna wataalamu wanatoa elimu hapa, na zaidi ya hapo tuna vile vifaa ambavyo vinaitwa visual reality, yani mtu unaangalia uhalisia kana kwamba we mwenyewe uko kwenye bwawa japokuwa uko hapa katika maonyesho ya Nanenane. Na kingine tuna miradi mingine mbalimbali, miradi kama ya uzalishaji umeme kwa kutumia joto ardhi tunaita geothermal, nao wapo watatoa elimu yao namna gani ambapo umeme unaweza ukazalishwa kwa kutumia maji yanayochemka kutoka chini. Lakini zaidi ya hapo tuna miradi mingine ambayo inaendelea kule Kishapu, miradi kama ya kuzalisha kwa kutumia jua na miradi mingine ambayo inatumia upepo itawekwa Singida na maeneo ya Makambako. Kwa hiyo tumejipanga vizuri sana katika upande wa miradi kama shirika. Lakini tukienda upande wa pili, vile vile tutaongelea mambo mengine kwenye shirika ambayo ni namna ambavyo sasa hivi TANESCO inaboresha mita zake. Hapo nyuma kidogo tulikuwa tuna mita, lakini mara nyingi zile version za mita zinaenda zinabadilika. Kinachofanyika, tunataka wananchi wasiweze kupata shida na waweze kuendana na hali halisi. Kwa hiyo version zinapoenda kuishia mwezi wa 12, basi sisi mpaka itakapofika tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2024 tutahakikisha kwamba watu wote wameshaingizwa kwenye masuala ya uboreshaji wa mita. Tumeshapita mikoa na kanda mbalimbali, sasa hivi tuko kanda ya Dar es Salaam, na tutakachokiongelea sana ni kumpa mwananchi uelewa kwamba uboreshaji wa mita tutakuwa na tokeni ambazo zitakuwa na namba 1 mpaka namba 3. Tokeni namba 1 mpaka 2 ni kwa ajili ya maboresho ya mita, na tokeni namba 1 tokeni namba 3 ni kwa ajili ya kuingiza sasa unit zenyewe ambazo mtu unakuwa umenunua. Kwa hiyo zile tokeni zinakuwa zina namba ambazo ni 20 jumla. Kwa hiyo token ya kwanza nani namba 1 zile namba zitakuwa 20, namba 2 zitakuwa 20, namba 3 zitakuwa 20. Kwa hiyo namba 2 na 1 na 2 ni uboreshaji, namba 3 ni kuingiza mita yako. Lakini vile vile tunatoa elimu hapa namna ya mtu anavyoweza kufika na kujua taratibu za kuomba umeme na kupata umeme kwenye shirika letu la umeme. Kwa hiyo tunayo sasa hivi namna ya kutumia umeme kwa mifumo yetu ya Niconnect, na vile vile tuna mfumo wa kutumia GSOT. Yani GSOT ni kama tunatumia artificial intelligence. Mtu anaweza kufanya mawasiliano automatically bila kufika ofisini kwa njia ya kutumia huu mfumo wetu wa GSOT, na wataalamu wapo watatoa elimu ya kutosha.